Akawaambia watu, mimi nimesalia mimi peke yangu nabii wa Bwana, lakini manabii wa Baali ni watu 450. Kwa hiyo na watutolee ng'ombe wawili wao na wanichagulie ng'ombe mmoja, wakamkatekate na kumweka juu ya kuni, wasitie moto chini, nami nitamtengeneza huyo ng'ombe wa pili na kumweka juu ya kuni, wala sitatia moto chini. Nanyi ombeni kwa jina la Mungu wenu, nami nitaomba kwa jina la Bwana na Mungu yule ajibuye kwa moto, na awe ndiye Mungu wetu wote. Wakajibu wakasema, maneno haya ni mazuri. Haleluya! Hapo nataka nionyeshe nguvu ya madhabahu. Nguvu ya nini? Hapa haina haja ya kuhubiri hapo, si umesikiliza? Eliya akawaambia manabii wa Baali, jichagulieni ng'ombe. Umeona, hakutaka mengi. Ng'ombe si wako wawili, asije kusema huyo aliyomchagua huyo alikuwa na mambo fulani hivi. Ajichagulieni nyinyi wenyewe. Leo Mungu anakwenda kuwaharibu waliochagua kukuharibu. Hakuna mtu aliumbwa akiwa masikini kwenye hii dunia jamani, ukweli huo. Hakuna mtu aliumbwa akiwa mdhaifu katika hii dunia. Mungu alisema na tumfanye mtu kwa mfano na kwa mfano wake, akamfanya mtu mume na mtu mke. Maana yake walio wakamilifu na nini? Watimilifu. Leo ikawe historia kwenye hii dunia kwamba wewe ndio unastahili kubarikiwa, wewe ndio unastahili kushinda, wewe ndio unastahili kuwa na uzima, wewe ndio unastahili. Vijana wangu, mabinti zangu, matafuta hela sana. Unashangaa mwaka umeisha, mipango yote imeharibika. Leo nataka niwaombee vijana wa kanisa hili. Nataka niyaone maajabu watoto wadogo wakiwa na hela. Amenifurahisha binti yangu sana huyu. Anasema anafuga kuku lakini yuko wapi? Shuleni. Hem, jaribu kufikiri. Maana yake saizi anaweza kutengeneza 150,000 au 200,000 ambayo ni nani? Ya kwake. Bwana Yesu apewe sifa. Na siamini kama hapo walipo wanafugia nyumbani kwake au wamepanga, mimi sijui. Kwa hiyo nachokisema ni nini? Madhabahu ina mahubiri mengi sana ya uharibifu. Inaweza kumhamisha mtu hata kanisani mahali ambapo ni pazuri. Mahali ambapo nini? Ikamtoa. Kwa sababu ameshajua huyu akibaki hapa atafanikiwa. Huyu akibaki hapa atashinda. Umeelewa vizuri? Kwa madhabahu inaanza kuzungumza, huyu sio wa kwenu. Ndio maana umesikia kuna kabila fulani hapa Njombe wasema si hatuokokaji. Hakuna mtu ambaye ameumbwa kiasili hana wokovu ndani yake. Maana yale matendo mema peke yake ni wokovu. Haleluya. Sasa kwa sababu Mungu amejipambanua na amekuja kwetu, I say kila cha kwako, sema kila cha kwangu kilichokuwa kinaitia kwenye madhabahu nyingine kitaitia kwenye madhabahu ya Yesu. Na Yesu leo anajitwalia utukufu kama siku zile Mungu alivyojitwalia utukufu kwa nani? Israeli. Na leo Mungu ajitwalie utukufu. Na leo Mungu ajitwalie utukufu. Mimi nakwambia ukweli, magonjwa aliyokuwa nakutesa miaka mingi, kama utanifuatilia kidogo kidogo taratibu na tutapoanza kuomba, mimi wala sihitaji kukuwekea mkono. Unahitaji wewe mwenyewe kusema mimi naondoa kwa madhabahu ya magonjwa. Unahitaji kusema mwenyewe mimi nimepona. Amen. Na tunaweza kuwa na shuhuda hapa sahihi. Haleluya, watu wa kanisa. Kwa sababu Kama kuna mtu alifanya wewe uwe madhabahu yake kwa faida zake, maanake Yesu aingie ndani yako afanye kuwa wewe madhabahu yake. Ndio maana Yesu anasema kae ndani yangu nami ndani yenu, akae ndani yangu uzaa. Hilo neno lenyewe upande wa pili unalitumia. Leo mtafanikiwa.